Poleni na kazi viongozi, poleni sana. Bajaji oye! Oye wanangu! Sikiliza, naomba viongozi, kwa majina naitwa Hamida Franco Tile. Kweli mimi ni mmiliki wa bajaji mbili Mungu alizonipa, lakini nashindwa kusema DTO sijui nani. Unisikilize kama mama, nina tabia moja, kwa sababu madereva wanaweza kaja kwangu akaniambia vitu fulani, lakini wewe una tabia moja ya kukaa chemba kuangalia. Kitu cha kwanza ninaomba niseme, manake nikisema mama ndio nimesema cheo chako. Jamani, hakuna kitu kinachosumbua. Niliwahi kwenda kwenye bajaji, jamani, naomba mama, wewe husiki na TARURA, lakini kama ni watoto wako na sisi ni ndugu zako, tunaomba na wewe hutuingilie. TARURA hakuko sawa, wanatutesa. Kweli kabisa mama, huwezi ukaingilia kitengo, lakini mkiwa na mtoto wako. Mimi nimewahi bajaji yangu, nimechukua kibali naenda rufaa, wa TARURA waliingia na bodaboda mbele yangu, hawako sawa. Lakini kwa kweli mimi naomba mama na viongozi wengine, na sehemu ya parking ndio hao wa TARURA hao, kwa kweli navyo vibao vimepitiliza. Alafu kwa nini bajaji tu, magari mengine yanapita? Lakini mama, wewe ni mama wa watoto. Mojawapo mimi nina umiliki wa bajaji mbili. Hata tukikosa kibibilia, na mimi hata wale niliowapa, hata kama wameniletea malengo, lakini bado ni taji mbele ya Mungu. Lakini hawa watoto tulionao wana asili ya kila aina. Mama mwenzangu, ninaomba kwa zile barabara kweli mko vizuri kabisa mlizoweka pembeni huku. Mimi nimewahi kaa pale Crossway, nimekaa pembeni. Jamani, hebu tunaomba tusaidie wanangu, maaskari vibaya, jeshi la polisi silisemi vibaya, na ninaliombea mimi mtumishi wa Mungu, lakini tunaomba mazungumzo kuliko kuwaburuza na kuwachapa viboko.
Asante. Mama ametoa chake. Mama ametoa chake. Na amewasemea wengi, si ndio? TARURA ni tatizo. TARURA. Sasa tunamuomba mwenyekiti, aliwaita hapa waje, hawajaja. Tunamuomba mwenyekiti, subiri. Mwenyekiti akawaambia TARURA kwa sababu hawajafika, wakiendelea kutukamata hatutatoa ushuru. Asante. Haya, ngoja ongee mwenyekiti, tutaendelea, si ndio? Ila hawajaja TARURA. Karibu mwenyekiti.
Madereva oye! Madereva oye! Niseme kidogo. Madereva oye! Naomba niseme katika hili. Hiki chama ni cha kwetu, sio cha mtu mwingine. TARURA tuliwaalika, tulikuwa nao, tulikuwa na mambo ya kuwahoji, lakini hapa hawajafika. Nimejaribu kumpigia simu mratibu wa TARURA mkoa kwamba anitumie namba ya meneja wa TARURA wilaya. Akasema kwa leo wako saiti, Ile barua hawakuiona. Barua alienda kupeleka mjumbe wangu hapa. Sasa ni hivi, madereva oye, itabidi tuvumiliane kwa maana hii. Naomba nisikilize. Kuanzia leo hii tuhesabu siku 30, tutakaa kikao cha dharura sisi na waTARURA tu, tupeleke changamoto. Madereva oye!
Haya, msikilize mwenyekiti basi. Ngoja aseme. Haya mambo yanaenda kisheria, ndio maana anasema hivyo, si ndio? Msikilize kwanza mwenyekiti. Twende mwenyekiti.
Madereva, hizi hoja za TARURA DTO hawezi kuzijibu kwa sababu yeye anahusika na masuala ya barabarani. Labda niwafafanulie kitu kimoja. Huyu DTO kwa upande wa wizara yuko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani. TARURA wao wanahusika Wizara ya TAMISEMI. Kwa hiyo ni wizara mbili tofauti, utendaji kazi ni tofauti. Kwa hiyo tukisema DTO ajibu habari za TARURA, maana yake tutakuwa tunamtwisha mzigo ambao sio wa kwake. Sasa
Njoo. Haya, njoo useme. Haya, anasema huyo.
Asante. Madereva bajaji, naomba tutulie. Naomba tutulie. Samahani mwenyekiti. Unajua huu ni mkutano mkubwa sana. Alafu tumesitisha huduma ya usafirishaji. Mimi ningeona kama mama hakustahili awepo hapa bila mkuu wa wilaya, bila mkurugenzi, bila yule wa TARURA. Kwa sababu mama anaongea ya kwake yale yanayomsumbua hapa. Bajaji anaona zinamsumbua, ndio maana yuko hapa. Hayo masuala ya TARURA tutakuwa tunamjaza mzigo yeye. Mama anatoa barabara bajaji barabara kubwa, anapeleka barabara ndogo ambayo ni ya TARURA. Leo hii bajaji zitagoma kuenda barabara ndogo, tutaweka foleni kubwa pale, watakinzana. Umekubalije kama mwenyekiti kuendelea na mkutano huu bila kuwepo mkurugenzi, ambaye mkuu wa wilaya, ambaye ni mkuu wa usalama, kuwepo mkuu wa mkoa? Zipo. Subiri kwanza dereva bajaji, ngoja tutulie. Umesikia? Ngoja tutulie. Sisi bajaji hizi ni ajira kama ajira zingine, na ni ofisi kama ofisi zingine. Tusiseme muda, tuko tayari tuondoke hata saa 1, ila masuala yakae sawa, kwa sababu mimi nikiheshimu bajaji nitakubali kubeba abiria watatu kama alivyoongea viongozi, lakini nafuata sheria zote. Naweza nisiwe na leseni, DTO akanisimamisha, nikasimama, nikampa maelekezo, akanielewa, nikaenda. Nimefuata sheria, ila leseni sina. Tumeonekana ni vibaka kwa sababu mazingira, yani baina ya serikali yetu na viongozi na sisi, sijui kama mnanielewa.